Ni baada ya visa vipya vya polio kuripotiwa katika kaunti ya Garissa na Mombasa hivi majuzi, ambapo serikali inahimiza kaunti jirani ziendeleze chanjo dhidi ya polio.
Thank you, thank you.
Katika uzinduzi wa kuendeleza chanjo ya polio katika hospitali ya Level 5 mjini Machakos, waziri wa kaunti Daktari Ancent Kituku pamoja na washikadau wengine walianzisha kampeni za mpango wa kutoa chanjo ili kuzuia visa vya polio nchini.
Polio ni mojawapo wa zile zinaitwa emerging na re-emerging diseases. Hiyo virus yenye iko kwa vaccine, although iko inactivated, iko weakened, inaweza kuwa undergo mutation kama vile tumeona tu COVID virus iki undergo mutation na
Pia ameeleza kuwa chanjo hii itaendelezwa toka tarehe 22 hadi tarehe 26 na maafisa wa afya ambao wamepewa mafunzo jinsi ya kuendeleza watakapokuwa wanawatembelea wenyeji manyumbani.
Pia lazima tuhakikishe kila vial yenye inatumika ya hii vaccine, lazima tuhakikishe accountability kutoka hapo kwa kijiji mahali tunapatiana chanjo ikuje mpaka itufikie na pia ifikie ministry, sababu hiyo chanjo kidogo inaweza baki kwa hiyo vial, hiyo kachupa inaweza ingia kwa environment, kwa sewer system na iendelee ipate watu wako infected.
Aidha, washikadau wa usalama wamewahakikishia maafisa wa afya pamoja na wenyeji usalama watakapokuwa wakiliendeleza zoezi hili.
The launch of this polio vaccine tukaisambaza and we made sure that tumepiga simu ya kuwa all the chiefs and assistant chiefs should be aware that this exercise itakuwa officially launched on 21st and 22nd, should kick off. Watu waambiwe, wahamasishwe so that wakigongewa milango, wakifuatwa, kuwe na ile kushikamana.
Ni heri jamii bora kuliko bora jamii, na hivyo kila mwenyeji amehimizwa kuhakikisha mwanaye wa umri wa chini ya miaka 5 amepata chanjo hii. Quinton Musyoka, Undugu TV.